Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu ametupa nafasi. Na ikiwa ni mwisho wa mwaka, natamani tuwe na kitu cha kujifunza, mtu wa Mungu, na hasa katika nafasi ya kumshukuru Mungu. Yapo mambo mengi ambayo kama wanadamu tumekuwa tukiendelea kuomba na kumuomba Mungu, lakini pia mengine hatujapata majibu, mengine tumepata majibu, na mengine pia yamekuwa ni kama vile Mungu bado hajachelewa kujibu. Kumbe Mungu hachelewi kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nikwambie jambo moja ambalo Mungu amenisemesha hasa katika mwisho huu wa mwaka. Ikiwa ni mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, natamani na wewe ujifunze kitu kimoja. Nikisoma katika neno la Mungu jambo hili hasa la shukrani la kumshukuru Mungu. Kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 50, kile kitabu cha Zaburi ya 50, Zaburi ya 50, ule mstari wa 14, Zaburi ya 50 mstari wa 14, anasema: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Hili ni neno ambalo mara nyingi sana tumekuwa tunalisikia kwamba usipotoa nadhiri zile ambazo umeahidi ni dhambi. Lakini pia katika kitabu cha Zaburi anazungumza kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Kwa nini anazungumza habari za kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru? Kwa sababu anajua kabisa ziko ahadi ambazo tumekuwa tukiahidi lakini hatujazitimiza. Kwa hiyo unaposhukuru, Mungu anakukumbusha kwamba kuna ahadi ambazo hujazitimiza. Kwa hiyo huwezi kushukuru wakati hujazitimiza zile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo mengine, na ukiendelea kusoma Zaburi hiyo ya 50 ule mstari wa 23, anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Ngoja nirudie kusoma mstari. Anasema hivi: atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu, wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapotoa dhabihu za kushukuru, anasema unapotoa dhabihu za kushukuru unamtukuza Mungu. Dhabihu za shukrani zinatukuza. Shukrani inaonesha hali ya kumtukuza Mungu. Shukrani inaonesha hali ya kumuinua Mungu. Shukrani inaonesha hali ya kutengeneza thamani kwa Mungu. Shukrani inarudisha kwamba Mungu amekuwa mwema. Kuna jambo limejificha hapa na natamani ulione kwamba atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe tukuzo kwa Mungu zimebebwa pia kwenye dhabihu za shukrani. Dhabihu ya shukrani inasukuma kumtukuza Mungu. Dhabihu ya shukrani inasukuma kumuinua Mungu. Dhabihu ya shukrani inamfanya Mungu atukuzwe. Dhabihu ya shukrani inamfanya Mungu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi natamani ndani mwako uone kwamba ni jambo la tofauti kwamba unapotoa dhabihu za kushukuru. Na anapozungumza habari za dhabihu hazungumzi vitu tu. Anazungumza moyo ambao umekubali kuingia gharama, moyo ambao umekubali kufa, moyo ambao umekubali kuteketea katika mambo ya dunia, katika mambo ya dunia umekubali kufa kabisa. Katika kile kitabu cha Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili anazungumza, anasema itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Kumbe dhabihu basi ni sadaka ambayo ya kuteketezwa, ni sadaka ambayo inateketeza. Kila kitu kinateketea. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma mambo ya Walawi, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, utaona Mungu alikuwa akiongea na Musa kwamba wana wa Israeli watoe sadaka za kuteketezwa. Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Kwa unapotoa moyo wa dhabihu, unapomshukuru, Biblia inasema atoae dhabihu za kushukuru, maana yake unatoa kila kitu cha kwako, unakubali kife ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani uone jambo hili kwa namna ya tofauti sana. Ukiendelea kusoma katika neno la Mungu, utaona katika Zaburi ya 56 mstari wa 12 anasema, E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Kumbe nadhiri ambazo tulizoweka kwa Mungu zinakuwa juu yetu, lakini pia zinasukuma kutoa dhabihu za kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kama ndani mwako kuna nadhiri ambazo hujazitoa na uliweka nadhiri kwamba nitafanya hiki, nitamfanyia Mungu hiki, Mungu ukinivusha, Mungu ukinivusha mwaka huu, Mungu ukiniokoa mwaka huu, Mungu ukiniponya mwaka huu, Mungu ukinipa mtoto, Mungu ukinipa ndoa, Mungu ukinifanikisha katika masomo, Mungu nitakushukuru, nitakuja mbele zako. Sasa Daudi anatukumbusha kwamba kumbe kwamba Daudi anasema, Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Kumbe wewe unapotoa dhabihu za kushukuru, ile nadhiri ambayo Mungu ameweka juu yako, Mungu atakusaidia wewe katika maisha yako. Lakini pia nadhiri zile ambazo umeweka kwa Mungu zitakufanya wewe kuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza katika mistari hiyo michache, labda nizungumze pia kitabu cha Zaburi ya 107. Biblia inasema, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Kwa hiyo kumbe dhabihu za kushukuru zinaweza zikakusukuma kuimba. Dhabihu za kushukuru unaweza ukatoa kwa njia ya nyimbo, unaweza ukatoa kwa njia ya kuimba. Kwa si dhabihu vitu tu, dhabihu za kushukuru unaweza ukatoa kwa njia nyingi. Unaweza ukatoa kwa maneno, ukatoa vitu, ukatoa kwa kuimba. Ikiwa ni mwisho wa mwaka, tamani ndani yako kuwa na dhabihu ya kumshukuru Mungu. Ni dhabihu gani ambayo unataka kumtolea Mungu? Iwe dhabihu ya kuimba, iwe ni dhabihu ya maneno, iwe ni dhabihu ya vitu, iwe ni dhabihu ya mali. Ikiwa ni mwisho wa mwaka, jiwekee ndani yako kwamba Mungu umenichukua tangu mwezi wa kwanza, Mungu uliyenichukua mwezi wa pili, Mungu umenichukua mwezi wa tatu, Mungu ukanichukua mwezi wa nne, Mungu ukanichukua mwezi wa tano, Mungu ukanichukua mwezi wa sita, Mungu ukanichukua mwezi wa saba, Mungu ukanichukua mwezi wa nane, Mungu ukanichukua mwezi wa tisa, Mungu ukanichukua mwezi wa 10, Mungu umenichukua mwezi wa 11, hata huu mwezi wa 12 bado Mungu umenipa nafasi. Kwa hiyo ninakushukuru kwa sababu umeamua kunishika. Nitakushukuru kwa sababu umenitunza katika mwaka huu. Nitakushukuru katika mambo yote, katika vitu vyote. Lakini shukrani yako, dhabihu yako iwe dhabihu ya namna gani, jinsi Roho wa Mungu atakavyokuongoza, iwe ni dhabihu ya vitu, iwe ni dhabihu ya mali, iwe ni dhabihu ya kuimba, iwe ni dhabihu ya maneno, iwe ni dhabihu ya kucheza mbele za Bwana. Zote hizo ni dhabihu. Daudi ndio anavyotuambia. Ukisoma ile Zaburi ya 116 mstari wa 17, anasema nitakutolea dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Kwa kumbe kulitangaza jina la Bwana kunaweza kusukumwa na dhabihu pamoja. Unapotoa dhabihu za kushukuru, ndani yako pia kuna jaa hali ya kulitangaza jina la Bwana. Ndani yako kuna jaa hali ya kumtukuza Mungu. Ndani yako kuna jaa hali ya kumshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tuone kitu cha shukrani, kitu cha dhabihu. Shukrani inaongeza upendo. Shukrani inajenga thamani. Shukrani inaongeza nguvu. Shukrani inaongeza hali ya ushirika. Mtu yeyote ambaye anayeshukuru, ndani yake hali ya kupenda inaumbika. Mtu yeyote anayeshukuru, ndani yake hali ya kumtaka Mungu inaongezeka. Mtu yeyote anayeshukuru, ndani yake hali ya kuwa na mahusiano ya karibu na huyo mtu au Mungu aliyefanya hicho kitu, au alipoenda kumshukuru Mungu, ndani yake kunaongezeka hali ya kumpenda Mungu. Ndani yako kunaongezeka hali ya kumtaka Mungu. Ndani yako kunaongezeka hali ya kumwamini Mungu. Ndani yako kunaongezeka hali ya kumthamini Mungu, kwa sababu shukrani inaongeza thamani. Kwa sababu shukrani inaleta thamani, inaonyesha thamani ya hicho kitu, kwamba unaposhukuru kwamba kuna namna fulani umekiona kina thamani kubwa, kuna namna fulani umeona jambo hilo lina thamani kubwa. Shukrani inaongeza thamani. Mtu yeyote ambaye amebeba shukrani muda mwingi, ndani yake kunaongezeka hali ya kumpenda Mungu, ndani yake kunaongezeka hali ya kuthamini, ndani yake kunaongezeka hali ya kujali, ndani yake kunaongezeka hali ya kumtaka Mungu, kwa sababu ndani yake kuna shukrani. Shukrani inasukuma kupenda, shukrani inasukuma kuthamini, shukrani inasukuma kuamini, shukrani inasukuma kujali, shukrani inasukuma kuthamini. Kwa nini? Kwa sababu shukrani yoyote imebeba kushukuru, imebeba thamani, imebeba nguvu, imebeba upendo, imebeba hali ya kupenda, imebeba hali ya kujali. Mtu yoyote ambaye anashukuru, lazima moyo wake utakuwa ni moyo wa kujali. Ndani yake kutakuwa na kujali, ndani yake kutakuwa na upendo, ndani yake kutakuwa na thamani, ndani yake kutakuwa na kuona umuhimu wa hicho kitu ambacho amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu yoyote ambaye hana shukrani hata siku moja hawezi kuona thamani ya hicho kitu ulichompa, hawezi kuwa na upendo. Anasema umenipa tu kwa sababu umejipendekeza, si kwa sababu anaona kabisa umejitoa katika sehemu yako, umefanya katika hali ya kupenda. Sikiliza nikwambie, mtu yoyote ambaye hana shukrani, ndani yake kunakuwa na kiburi. Usipokuwa na shukrani unakuwa na kiburi. Usipokuwa na shukrani unakuwa na majivuno. Usipokuwa na shukrani unajiona wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine chote, kwamba angepeleka wapi, hata kama asingenipa mimi angeishia kukitupa tu. Kwa nini? Kwa sababu huna shukrani. Shukrani imebeba kiburi. Kama ndani huna shukrani, kunajengeka hali ya kiburi. Kama ndani yako hakuna shukrani, hali ya utii inakuwa haipo, hali ya kuthamini inakuwa haipo. Na nataka nikwambie jambo hili, mtu yoyote atakayekutana naye hana shukrani, mtu yoyote ambaye utakayekutana naye hana kupenda, hana kuthamini, hana thamani, haoni thamani, amejaa kiburi, angalia ndani yake hakuna shukrani. Mtu yeyote ambaye hana shukrani, ndani yake kuna kiburi, ndani yake kuna kujiinua, ndani yake kuna kujiona yeye ni bora zaidi, ndani yake kuna kujiona yeye ni wa thamani. Sikiliza nikwambie, kiburi chochote ambacho nakiona ndani ya mtu kinajengwa na kukosa shukrani, kuto kumshukuru Mungu, kuto kushukuru huyo mtu aliyefanya hicho kitu ambacho mtu amekufanyia, unasema amefanya tu, angepeleka wapi, ametoa vinavyomzidi. Sikiliza nikwambie, jifunze kushukuru hata kama ametoa kwa sababu kinamzidi. Jifunze kushukuru hata kama umepewa hicho ambacho hukuomba. Sikiliza nikwambie, shukrani inaongeza hata kile ambacho ulikuwa unakitarajia haukikipata kinapatikana. Hata ukisoma katika zile habari za wale wakoma 10, Yesu anasema hivyo, walikuwa 10, wengine wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anazungumza habari hizi, alikuwa anajua kwamba wale wakoma 10, kwamba walikuwa 10 hao walisema Yesu uturehemu. Yuko wapi? Mbona amerudi mmoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka ule mlango wa 17 mstari wa 17. Mlango wa 17 mstari wa 17. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 17. Unaangalia, unaona Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi, akawa anawaambia juu ya habari ya wale koma 10. Na nataka nikwambie mfano huu kwa sababu wale wakoma 10 walienda kwa Yesu wakapaza sauti zao wakasema, "E mwana wa Daudi, uturehemu, uturehemu." Biblia inasema Yesu akawaambia, enendeni kwa makuhani mkajioneshe. Biblia inasema nao walipokuwa wakienda wakatakasika. Lakini jambo ambalo lilimshangaza Yesu ni jambo la ajabu mno, kwamba walikuwa 10, lakini akaja mmoja, akarudi mmoja kushukuru. Kile kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa 10? Wote 10? Wale kenda wa wapi? Sikiliza nikwambie, Yesu anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Kwa nini? Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba shukrani inaongeza kitu kingine. Yesu alikuwa anajua shukrani inajenga kitu kikubwa. Lakini wale wakoma wengine 9 wakaondoka. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 18 anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Mtu yote mwenye kiburi haoni thamani tena ya kurudi kumwambia Mungu asante. Haoni thamani tena kumwambia huyo mtu asante, umenisaidia, asante umenivusha, asante umeniongoza, asante umenielimisha. Haoni thamani tena. Kwa nini? Yesu ndiyo swali lake analouliza kwamba walikuwa 10, wale 9 wako wapi? Mbona amerudi huyu mmoja, tena ni mgeni, sio tena Myahudi? Ni jambo la kushangaza sana. Ndivyo ilivyo kwa watoto wa Mungu. Unakuta mtu ameokoka lakini arudi kushukuru kwa Mungu. Anasema Mungu ungenipa zaidi, Mungu nilihitaji ungenipa zaidi. Ndivyo walivyo watu wengi. Unakuta mtu ameomba Mungu, ninaomba unisaidie, uniponye hapa Mungu. Mungu anamponya, anamwambia lakini Mungu sina hela tena. Mbona hujarudi kushukuru alipokuponya? Mbona hujarudi kumwambia Mungu asante umeniponya? Mbona hujamwambia Mungu asante umeniokoa? Unamwambia Mungu lakini sawa umeniponya, sina tena chakula. Mungu anashangaa, anasema huyu ana shida gani? Huyu amepata tatizo gani? Kwa nini? Kwa sababu hata hiki kidogo cha uponyaji angeshukuru kwamba Mungu asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya. Ndipo Mungu angeangalia na hicho unachohitaji, Mungu akujibu. Ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu hiki cha Luka 17 mstari wa 17 na kuendelea. Mstari wa 19, Biblia inasema akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kumbe yule mtu hakuokoka, alikuwa ameponywa tu, ametakasika, lakini kumbe akapata na nafasi nyingine ya kuokolewa. Biblia inasema akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kuna watu wengi sana wametakaswa lakini hawajaokolewa. Kuna watu wengi sana wameponywa lakini hawajaokolewa. Kuna watu wengi sana ambao wamejibiwa maombi yao lakini hawajaokolewa. Kuna watu wengi sana wamefunguliwa kwenye shida hawajaokolewa. Sikiliza nikwambie, ile shida iliyokufunga, kama haukurudi kumshukuru Yesu, Yesu hajakupa neema, hajakupa ile favor tena ya wokovu, ile tatizo itakuwa na uhalali wa kurudi, kwa sababu hakuna mahali pana ulinzi. Wokovu ni ulinzi. Kuokoka unapata nafasi ya kulindwa. Unapookoka Mungu anakutengenezea uzio. Biblia inasema hivi, tangu siku ya kwanza kila anayemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, malaika wanakuwa wanaingia kazini kuwa na kumlinda kwa ajili ya kumsaidia, kumtegemeza katika njia anayopita. Kwa nini? Roho Mtakatifu anaanza kumshauri, Roho Mtakatifu anaanza kumfundisha. Kwa sababu gani? Huyo mtu anatakiwa kulindwa kwa sababu ya kile kitu cha thamani cha wokovu. Ndicho Yesu anachosema kwamba huyu mmoja amerudi, basi imani yako imekuokoa, enenda sasa, imani yako imekuokoa. Kuna namna ambayo shukrani inaongeza. Shukrani inaongeza kitu cha tofauti. Shukrani inafanya kitu kikubwa zaidi. Shukrani inafanya hata vitu ambavyo hujawahi kuviona. Shukrani inaweza ikaongeza hata mambo ambayo hujawahi kuyasikia, mambo ambayo ulikuwa unatarajia kwamba labda umeyaona kwa watu fulani, umeyasikia kwa watu fulani, lakini yanaweza yakafanyika kwako. Kwa nini? Kwa sababu shukrani inaongeza upendo. Shukrani inaongeza mahusiano. Shukrani inaongeza thamani. Shukrani inaongeza kuaminiana. Shukrani inaongeza hali ya kujaliana. Unaposhukuru unatengeneza hali ya kumpenda Mungu, unatengeneza hali ya kumthamini Mungu, unatengeneza hali ya kumwamini Mungu, na Mungu anaongeza upendo zaidi yako. Mungu anaongeza kukusogelea zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umeshukuru. Shukrani inaongeza hali ya kumpenda Mungu. Ni mwisho wa mwaka, mtu wa Mungu, uwe ni mwisho wa mwaka. Usianze tu kusema oh, nilipanga mipango yangu mwaka huu nivuke, lakini wewe nimefanya jambo fulani sijafanya, na hili sijafanya, na hili sijafanya. Mshukuru Mungu katika hilo ambalo umefanya, ambalo haukufanya mwaka jana. Mungu amekupa nafasi ya kufanya. Usije ukajuta kwa sababu ya lile ambalo ulitarajia ulifanye lakini haukulifanya. Mungu anayo sababu, Mungu analo kusudi. Yawezekana katika muda mchache na masaa machache yaliyobaki ya kumaliza mwaka, wakati ukirudi kumshukuru Mungu, hata hilo ambalo unaona hujalifanya, Yesu anaweza kulifanya. Yesu anaweza kuliondoa. Kwa nini? Kwa sababu umeona umuhimu wa kumshukuru. Na Mungu akishaona umuhimu wa kumshukuru, atalifanya hata hilo. Hana mashaka, hana tashwishi. Anachosubiri ndani yako ni kuachilia moyo uliobeba dhabihu ya shukrani. Daudi anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Mungu. Kumbe unapotoa dhabihu za kumshukuru unamtukuza Mungu. Na sikiza nikwambie, Mungu amekaa hapo juu. Nikwambie, mfumo uliopo ni kama triangle. Mungu yuko hapo juu, wewe mwanadamu uko hapa kushoto. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaangalia ile shukrani, anaipokea, anateremsha kwenye nchi. Nchi inakuzalia mazao, unabarikiwa, zile baraka zinakujilia. Ndivyo inavyokuwa triangle. Unapomwambia Mungu asante tena kwa hiki, Mungu anateremsha tena kingine kwenye nchi. Nchi inakuachilia. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umemsikiliza mke wako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sikiliza, unapomshukuru Mungu, unapomwambia Mungu asante, Mungu anaondoa laana juu ya ardhi. Ardhi inakuachilia, ardhi inakupa neema, unafunguliwa, unajibiwa, unaponywa, unatakaswa, unajibiwa kila kitu. Unapomwambia Mungu hata hiki, Mungu hata hili, unapomwambia Mungu asante, Mungu anaikumbuka ardhi, anaiponya tena. Ndio mfumo wa Mungu alio hivyo. Mungu anataka tuishi katika mfumo wa triangle. Yeye Mungu akae juu, sisi tukae kushoto, tumwambie Mungu asante, alafu Mungu aseme nchi, achilia kila kitu kinachomstahili huyu mtu ili mtu abarikiwe. Ukibarikiwa unamwambia Mungu asante. Shukrani inaongeza upendo. Shukrani inaongeza thamani. Shukrani inaongeza hali ya kujali. Shukrani inaongeza hali ya kumhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote walioshukuru wote Mungu aliwajibu. Shukrani inaongeza thamani. Unaposhukuru kuna thamani inaongezeka. Unaposhukuru Kuna upendo unaongezeka juu yako. Unaposhukuru, imani inaongezeka juu yako. Unaposhukuru, hali ya kuwa na kiu na Mungu inaongezeka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu shukrani inaongeza hali ya kumpenda Mungu. Ni mwisho wa mwaka, tenga muda wako wa kumshukuru Mungu. Masaa machache yaliyobaki, siku chache zilizobaki, ziwe ni siku za kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa sababu umefanya, umetenda, umejibu, umeokoa, umefungua. Hata kama kuna vitu ambavyo tulivitarajia hajavifanya, lakini vipo ambavyo Mungu amefanya. Yapo mambo ambayo Mungu ametenda, yapo ambayo yalikuwa magumu kabisa kabisa kabisa, Mungu ameyafanya na Mungu ameyatenda. Uwe ni wakati wako wa kumshukuru Mungu. Nataka niombe ndani yako, Mungu aachilie ile chemchemi ya kumshukuru, kumwambia Mungu, ninaomba ndani yangu, jenga hali ya kukushukuru ili niwe na muda wa kuachilia shukrani, dhabihu za shukrani. Hebu fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, achilia ndani yangu moyo wa kushukuru, hali ya kushukuru, hali ya kukushukuru, niweze kuachilia dhabihu za shukrani, dhabihu za shukrani mbele zako, ili nipate kulitukuza jina lako Mungu uliye hai, nipate kukuinua wewe uliye hai, ili Mungu unapotoa shukrani, ninapotoa dhabihu za shukrani, jina lako litukuzwe. Ninapotoa dhabihu za kushukuru, jina lako liinuliwe. Ninapotoa dhabihu za kushukuru, Mungu utukuzwe. E Mungu uliye hai, ninaomba unisaidie niwe mtu wa shukrani katika mambo yoyote ambayo Mungu umefanya, haukufanya, haukutenda, kiwe ni kipindi cha shukrani. Mungu, ninaomba unijalie moyo wa shukrani niweze kukushukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, msaidie mtoto wako ambaye Mungu umempa nafasi ya kusikiliza neno hili na kujifunza jambo hili. Mungu, achilia ndani yake hali ya kukushukuru Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.